So thank you so much. Leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja wa viongozi ambao ni viongozi tajika hapa katika nchi ya Kenya. Ni kiongozi mwanamke ambaye tumeona ameweza kupigania masuala kadhaa na vile vile aliweza kutoa miswada mbalimbali katika bunge, Gladys Boss Shollei, na vile vile ataweza tu kutueleza mawili matatu kuhusiana na uongozi wa mwanamke hapa nchini. Karibu sana.
Asante.
Asante sana pia kwa kukubali kuzungumza nasi hii leo. Tumeweza kutana nawe hapa. By the way, ngoja niulize, pilika pilika za hapa zimewaleta ni siasa bado ama vipi?
Yes, ni siasa. Tumekuja kusaidia mwenzetu Cleo Malala. Ako na launch yake ya safari yake kuwa governor. So tumekuja hapa kumunga mkono.
Kumsaidia katika launch.
Yes.
Labda mtu anaweza tu uliza Gladys Boss Shollei ni nani? Maana mara nyingi wakati unapata mwanamke amefika katika ile nafasi ya uongozi pale juu, mtu angetaka kujua huyu mwanamke, najua kuna mambo mengi ameweza kupitia changamoto. Mtu akiuliza Gladys Boss Shollei ni nani?
Gladys Boss Shollei, kwanza kazi yangu ya kwanza na muhimu yenye nimepewa na Mwenyezi Mungu, mimi ni mama. Niko na vijana watatu, msichana mmoja, niko na wale bado wako primary na wale wamemaliza university. Sasa kwanza mimi ni mama. Tena pia mimi ni rafiki ama daughter, sister. Umeona niko na dada yangu hapa tumekuja na yeye. So na pia mimi ni mkulima. Nafuga ng'ombe, mkulima wa mahindi. So alafu baada ya hiyo pia mimi ni wakili. So naanza kwanza na kazi ya mama, naishia ya wakili na inaishia na pia ile ya mwanasiasa.
Aha. Na baadaye wakili. Ah, okay.
Yes.
Na mtu anaweza uliza huyu Gladys Boss Shollei alisoma hadi kiwango gani? Shule ya msingi alisoma wapi? Shule ya upili?
Kwanza nilianzia shule katika Uasin Gishu County, shule inaitwa Hill School Primary School. Baadaye nikakuwa Loreto Matunda pale Moi's Bridge, jirani ya hapa Kakamega County. Baada ya hiyo nikaenda Moi Girls Eldoret. Nikimaliza pale nikaenda University of Nairobi kusomea sheria. Nikimaliza kusomea sheria nikasomea degree ya pili kwa sheria pia katika University of Cape Town kule South Africa. Na baadaye nilifanya MBA katika chuo ya Jomo Kenyatta University. Nilijaribu kwenda kuanza kazi kusomea PhD katika University of Ghent. Nilikuwa nimepata scholarship, lakini nilianza nikafanya mwaka moja, lakini ikanishinda kwa sababu nilikuwa na watoto wadogo.
Aha.
So siku moja nikapiga simu kutoka Belgium, mtoto wangu alikuwa analia kwa simu, nikasema wacha hii kazi ikae.
Ukachana.
Yes.
Na labda wakati ulipokuwa unasoma katika shule yako ya msingi ya upili, kuna changamoto ambazo labda pengine ulikuwa unapitia wewe mwenyewe kama mtoto wa kike, ama kuna zile changamoto tu za nyumbani zenye watu hupitia? Yeah, did you come from a humble background yenye labda pengine kuna vitu ambavyo mlikuwa mnakosa pale nyumbani?
Vile nililelewa, wazazi wangu hawakuwa watu na mali, lakini walikuwa watu wafanyikazi. Mama yangu alikuwa secretary, junior secretary katika Mosoriot Teachers College kule Nandi County. Na baba yangu alikuwa a junior askari katika jeshi na alikuwa anafanya kazi kule Nanyuki, Nakuru. So tulikuwa nyumbani katika Nandi County na mama. Na lakini nashukuru wazazi yangu walikuwa na vision kubwa sana, kwa sababu ingawa wakuwa na pesa ya kuweza kutupeleka hiyo shule inaitwa Hill School, kwa sababu ilikuwa mashule ya watu wakubwa. Tulikuwa nasoma na watoto ya kina Muigai mwenye alikuwa PC, the Omamos walikuwa nasoma na sisi. Lakini nakumbuka uncle yangu mmoja alikuwa amekuwa senator ya Elgeyo Marakwet kwa Legico, ile bunge la kwanza after independence. Akaeleza wazazi yangu kwamba jaribu kupeleka watoto wenyu Hill School kwa sababu wake walikuwa pale. Na wazazi yangu walishughulika sana kuhakikisha tuingie Hill School. So kama nilikuwa na kiatu, kiatu ilikuwa ile ya uniform peke yake. Na kama nilikuwa na nguo mzuri ilikuwa ile ya uniform. So ni kujikaza, walikuwa wanajikaza. So sisi tulikuwa na bahati kwa sababu wazazi wetu walitoa Kila kitu yenye walikuwa nayo kuhakikisha tumepata the best education, ingawa hatukuwa na kufika hiyo kiwango. Hata kwa shule tulikuwa tunajulikana ni wale watoto wanakuja na mguu wakikuja shule.
Na ngoja niulize, unajua mara nyingi mtoto anapokuwa mtoto awe shule, katika shule ya msingi, shule ya upili, anaanza kuwa na ndoto, nataka kuwa nani, nataka kuwa nani. Wewe mwenyewe huo wakati kuwa mdogo, ulikuwa ushaifikiria kuwa utaingia katika masuala ya siasa ama ulingo wa siasa?
Kwa mimi binafsi naweza sema sikuwa na ndoto yoyote, because nikiwa mdogo, huwezi kuamini sasa, lakini I was a very weak student. I was not an A student hata kidogo. In fact, katika Hill School primary tukifanya school ilikuwa inaitwa CPE, I had the lowest mark in Hill School. Tukifanya hiyo CPE, lakini nilipata bahati kwa sababu dada yangu mkubwa alikuwa Loreto Matunda. Sasa my parents wakaenda kuongea na our sisters, wakaambia toki hawa wasichana wakue kwa shule tofauti, unaweza kumchukua. So nikachukuliwa Loreto Matunda, si kwa sababu nilikuwa nimepata marks ya kutoshea, nilikuwa tu kwa sababu hawa nuns walisema hawa sisters wakue tukue kwa shule moja na dada yangu. So nikafanikiwa na nikaweza kuingia Loreto Matunda. Even Loreto Matunda nikienda form 1, form 2 nilikuwa number last, number last, lakini nilikuwa mtu wa bidii. Hata kama naanguka narudia kusoma, nikianguka narudia kusoma, najaribu kuuliza wale walikuwa wanapita vile kufanya. So I was a hard working student, very committed. Baadaye by the time nikifika form 3, sijui akili yangu ikaanza kufunguka kidogo. And by the time nilifika form 4 I was a straight A student. So huwa naambia watu usijali mtoto akiwa mdogo na unaanza kusema oh, huyu is not okay, hayuko academic. Hata watoto wangu huwa mwalimu akinipigia simu ananiambia mtoto wako ako weak kwa hesabu hivi, huwa naambia mwalimu huyu mtoto anafanya homework hata kama ni wrong, bora amefanya, alifanya, yes. Ni mtoto mwenye heshima, ndio. Ni mtoto mwenye ako ni disciplined, anafanya kazi yake vile anaelezwa na mwalimu. Mwalimu akisema ndio, naambia hiyo zingine usijali.
Achana nazo, zitajipanga mbele mbele.
Wachana nazo. Yes. So I believe in that. Unajua hii kitu ya kuambia watoto you have to be an A student sio kitu mzuri, because I was not an A student, but I was disciplined and I was hardworking. Na ukiambia watoto if you are consistently work hard, you will finally succeed.
Sasa hii safari yako ya siasa ilianzia wapi?
Ni kusema kweli sikuwa natarajia nitawahi kuingia siasa. In fact siasa nilikuwa naiona tu kwa TV pale. Lakini mimi nilikuwa mwanasheria, bado mimi ni mwanasheria. Huwa nasema I'm first an officer of the court kabla sijaanza kazi yoyote nyingine. Na nimekuwa na kazi kubwa kubwa katika serikali. Huwa mimi nasema mimi ni a total public servant kwa sababu nimefanya all three arms of government.
Wow.
Nimefanya judiciary, nimefanya executive na nimefanya sasa katika bunge.
Nitakana kuja media pia.
Sasa hata vile naishi kwa hizi ma TV stations zetu sasa zimeingia media.
Sasa kama you get to media. You are a member of the fourth estate.
Yes, kabisa.
Okay.
Na wakati niliingia mara yangu kusikia siasa ni wakati nilitoka Kenya Law Reports. Nilikuwa nimefundisha university before that. Nilikuwa nimefanya United Nations Environment Program. Nilikuwa naitwa International Waters Consultant. So nilikuwa nafanya kazi ya mazingira ya maji katika oceans, lakes and so on. Na nikakuja kufundisha university. Hata ile kazi nilianzia university nilikuwa nasimamia project ilikuwa inaitwa Law of the Sea. Na nikawacha hiyo nikakuja katika Kenya Law Reports na nikaweza kuwa CEO na editor. Na ilikuwa mara ya kwanza Kenya kuanza Law Reports baada ya miaka 20 ya kutokuwa na Law Reports. Na nakumbuka niliona tu kwa gazeti nikasema we've never had Law Reports. Haya, nataka hiyo kazi.
You can do that.
So kazi sijawahi kufanya in one area, nimekuwa different areas. Na nikafundisha university. Wanafunzi wangu walikuwa watu kama Murkomen, Kang'ata, Peter Kaluma, Governor Sang wa Nandi County alikuwa mwanafunzi wangu.
Wow. Wow. So you feel good when you see wanafunzi wako.
Yes, kina Kipchumba Karori wala unaona kwa TV, hawa walikuwa wanafunzi wangu.
Wow.
Na kina Daniel Maanzo, kina Mariro mwenye alikuwa MP wa Laikipia.
Soipan Tuya mwenye ako
Sasa ngoja niulize, hao wote wenye unasema hawa wote, kwani una miaka mingapi kwanza?
Utaniuliza baadaye hiyo.
Kama umewafunza hawa wote na wewe you look sweet 16.
Asante.
Eh, okay.
Yeah, so hawa watu walikuwa wanafunzi wangu na huwa najivunia kwamba I have mentored yule yule, yes.
Unaweza taja yule na yule na yule nimewamentor.
Yes, huwa naambia that's my claim to fame. Yeah, hawa ndio products wangu.
Safari yako ilianzia wapi siasa?
Siasa, wakati nilikuwa judiciary as chief registrar of the judiciary, nakumbuka wakati huo walianza kunifanyia kesi na mashtaka kwamba nimetumia vibaya mali ya umma katika judiciary. Niliitwa katika bunge na Parliamentary Accounts Committee na nikaenda huko, nikaambiwa unaenda kufanya presentation kueleza vile pesa ilitumika, na nilichukua muda kabisa kutengeneza evidence yangu zote, nilipanga kwa vitabu, photocopies yote wa in full color, kwa sababu nilikuwa naamini wataelewa. Lakini wakati nilienda hiyo Parliamentary Accounts Committee nilishangaa sana. Watu waliangalia, mwingine akaongea kitu moja akatoka, hawakusoma hata, walitoka kutoka hiyo room bila kubeba hiyo copy, and ilikuwa 150 pages ya evidence nilikuwa nimewatengenezea, spiral bound, 24 copies, moja kwa kila member ya parliamentary committee. Na Hawakubeba, hawakunisikiza, waliongea tu kitu ndio press wasikie na wakatoka.
Hawakubeba.
Nakumbuka nilitoka huko kama nimekufa moyo sana, nikajiuliza kama ni hapa natakana kuja nipate haki na hawa watu hata hawawezi kunisikiza, hii ni nini sasa? So vile nilitolewa judiciary, nika decide hiyo bunge nitaingia so that I can sort it out. Na nikasema vile niliingia bunge, utaambiwa na watu kwamba mimi nilikuwa chairperson ya delegated committee on delegated legislation, na wakati nilikuwa mwenyekiti, utaambiwa nilikuwa na reports ya committee yangu ilikuwa ya juu kuliko committee yoyote tangu bunge ianze. Pia tulisemekana we were the best performing committee. I was the best performing chair of committees. So niliweza hata wakati watu walikuja mbele yetu walikuwa nasikiza hawa na hakikisha tumesoma ripoti yao. Nilikuwa nawaambia mtume report mbele ndio tusome tuelewe, kwa sababu nilikuwa nasema sitaki mtu afanyiwe vile nilifanyiwa. So ilikuwa kwa sababu ya shida yangu nikaingia.
Basically, kile kilichokuchochea kuingia katika siasa ni haya mambo ambayo unaona kwamba hakukuwa na haki katika bunge.
Yes. Yes.
Ulivyoingia katika ulingo wa siasa, ukaenda labda ulizungumza na familia, watu wa karibu na wewe, ukawaambia naingia kwa siasa, was there any sort of retaliation? Walisema hapana, usiingie hiyo siasa ni mchezo mchafu, ama katika familia yako kulikuwa na mwanasiasa, sasa ikawa ni rahisi?
No, hakuna mwanasiasa katika familia yangu, hakuna mtu familia yangu amewahi kujulikana ama amewahi kuwa TV. So lakini by that time familia yangu walikuwa wameniona vile nikisonga, na always familia yangu walikuwa supportive. Nikisema nataka fanya hii, wanakubaliana na mimi na wanasimama na mimi. Hapo ndio niko na baraka sana kwa sababu ya hiyo. Lakini wakati nilikuwa na kesi ya judiciary, nakumbuka nilikuwa naenda kwa TV kujitetea kwa sababu sasa bunge imekataa kunisikiza. Sasa nikaanza kwenda kwa TV kila mara naeleza, naeleza, naeleza. Mama yangu akanipigia simu akaniambia wachana naye. You know, mami wachana naye, wacha iende. Nikaambia sasa nitakubali waseme mabaya juu yangu na najua sio ukweli. So nikaambia hapana mom, I will fight for it. Na wakati wakaniletea mashtaka, nakumbuka familia yangu, watoto wangu wote walikuja kotini na mimi. Hata wakati nilienda bunge, watoto yangu na familia yangu walikuwa pale na mimi. Na hata vile walini charge pale kotini, hata mamangu alikuwa anastuka. Nikaambia mam, mimi ni mwanasheria na sio mwanasheria mchache, mimi naelewa sheria kuliko watu wengi katika Kenya. Nikaambia nimesoma witness statements, hakuna makosa nimefanya. Na tuliweza kuendelea mpaka hiyo kesi ikaangushwa. Niliweza pia kwenda katika High Court nikashinda, JSC waka appeal, wakaenda court, Supreme Court of Appeal, nikaenda mpaka Supreme Court. Na hivi majuzi mwezi wa pili hii mwaka, nasema nashukuru Mungu, niliweza Supreme Court iliweza kutangaza kwamba hakuna pesa yoyote ilipotea katika judiciary na hakuna makosa yoyote nilifanya, na wameambiwa nilipe damages kwa vile waliharibu jina yangu. Na kama singekuwa mtu mcha Mungu, sijui ningekuwa wapi, pengine ningekuwa Mathare sasa, kwa sababu imagine ufungue gazeti kila siku, jina yako iko hapo.
Gladys, Gladys, Gladys.
Yes. Mwizi 5 billion nini, mpaka watoto wangu wakaniambia, "Mum, kama uliiba 5 billion si tuone zingine hata ikiwa hapa." It was a very painful process.
Sure.
Yeah, so hata wakati huo nikasema I'm more committed nikuwe katika bunge ndio tuhakikishe kuna masheria ya kuchunga watu kwa hiyo maneno. Hata kwa sasa ile sheria bado nasukuma pale bunge ni maneno ya media houses wanaandika juu ya mtu bila ku confirm kama hiyo story ni ukweli. Kwa sasa nimepeleka kama Star Publications, niko kotini na hawa na nitashinda hiyo kesi. Nimestaki Standard Group pia kwa sababu ya kuandika maneno juu yangu yenye ziko uongo. So unaona watu wa media wanataka kujua, ukishika hiyo kalamu, it's a privilege. Tafadhali andika haki na ukweli, kwa sababu kama ingekuwa mtu mwingine, kama singekuwa hii na personality yangu na vile nimelelewa kuwa a strong person, pengine saa hizi mngeniona nikitembea kwa barabara nikiwa wazimu. No, it's serious. Yeah, so lazima media wajue pia msiharibu maisha ya mtu. Na nilikuwa naambia watu wakati huo nilikuwa naenda kotini, watu wakaniuliza, "Mbona unaendelea kufuata hii maneno? Sasa ushaingia bunge, bado unaendelea na hii kesi, uko na kazi ingine." Nikamwambia, "Hapana, this is not about Gladys Boss Shollei. It's about due process for everybody."
Sure. For everybody.
Kwa sababu akinifanyia mimi hivi, watafanyia the next person. Na ndio sasa nilihakikisha, na sasa tutaleta baada ya Supreme Court imefanya hii pronouncement, tunafuatanisha kesi wamalize maneno ya damages.
So it is the government to take care of that.
Ningependa Yes, the Judicial Service Commission. Yeah, lakini ni pesa ya umma.
Take care of the damages.
Sasa unawezaje kukubali wale watu walianzisha hiyo maneno? Mtu mwenye angeambiwa alipe ni mtu kama kina Willy Mutunga, watu wenye walianza hiyo ukora, kwa sababu sasa wanafanya serikali ama public walipe for their paying for their mistakes.
So damages in amount to?
We are calculating. Tuko sasa katika, unajua tulirudishwa sasa kwa Employment and Labor Court, ndio pale tunaenda fanyia hesabu.
The process. Okay. Sawa sawa.
Yes.
Katika hii siasa ambayo umekuwepo na elective positions, kuna changamoto ambazo mwanamke hapa nchini Kenya bado anapitia kwa sasa hii 21st century?
Yes. Kuna intimidation, kutishwa, maneno ya security. Pia hata last week tulikuwa mahali naitwa Kesses, Chuyat, a certain area last Friday. Yeah, last Friday nilikuwa kwa hiyo rally na mpinzani wetu mwenye hayuko UDA akatuma vijana wakalete nyuki katika hiyo rally na watu walikimbia na nilikanyagwa na hata sasa niliumia kwa mguu. So ukiona maneno kama hizo inafanya wanawake wengi wasitaki kuingia, wataki kuingia katika siasa. So kuna hiyo shida, maneno ya security, safety, alafu kuna bullying katika media, bullying katika social media. Unajua hiyo character attack, scandals, kutishwa, kutukanwa. Kama hauna thick skin kama mimi, utaogopa kuingia, kwa sababu sio wewe peke yako kama mama unakuwa na hiyo shida, kwa sababu hata watoto wako wanasoma hiyo, na inabidi mara nyingi niongee na watoto wangu. Kila mara mtu akiandika kitu huwa naambia, naeleza na I make sure kabla hata itoke nawaeleza. So it's a big problem. So wanawake wengi watasema mi sitaki kuletea watoto yangu shida, so hawataingia kwa siasa.
Wacha tu wajitoe.
Yes, alafu kuna pia shida ya pesa. Siasa yetu ya Kenya inahitaji pesa. So kuna wamama wengi, I have met them, wako competent, wakiongea hata katika nini, ukiwasikiza hata wakiwa kanisa vile wanaongea ama tukiwa mkutano, huwa nasema huyu mama angeingia siasa.
Akiingia siasa can make a good politician.
Yes, amazing women. In fact, ile dream yangu ni kutengeneza a fund. Yeah, tuwe na pesa under a foundation enye nitatafuta wale women wenye wako competent, nimeona wako na potential, tuwasaidie to pick our as candidates na we support them through the campaigns, kwa sababu hiyo ndio shida. Na unajua wamama wengi hawana economic power. Some women, ukiona kwa in a family, mzee akitaka kuingia siasa anaweza uza shamba na atumie pesa kuingia siasa, but do you think a woman anaweza sema nataka kuuza shamba ya familia ndio niende?
Hawezi. It's not a title deed.
Yes. So it's not equal. So even though watu wanafikiria society is equal, it's not equal. Hata mi nasema kwa kimila yetu ya Kalenjin, tayari women were not supposed to be in leadership. Ndio huwa naambia watu, ukiona tukiwa na ile ceremony ya mtu akiwa akipewa blessing ya kuwa leader, anavalishwa kitu inaitwa sambut, ile ngozi ya imetengenezwa ngozi ya ng'ombe, nguo.
Kinyumbani kwenu.
Yes, kinyumbani kwetu inaitwa sambut.
Okay.
Lakini hakuna siku mama atavalishwa sambut, na itawezekana hata kwa sababu sio, it's a taboo, sio kimila yetu. So tayari kimila yetu ilipanga kwamba ni wanaume peke yao ndio watakuwa ya.
Wamesegregate wanawake.
So itachukua muda watu waone kwamba mama anaweza. Na huwa mi najiona kama huo, mi nisimama kama mfano, kwa sababu huwa najiambia nisipokuwa strong nita let down wanawake wengi.
Kabisa, wenye wanakuangalia kama role model.
Yeah, yes, wananiangalia. So hata saa zingine naona nimeshindwa, huwa najiambia hapana, simama, dust your hands and simama na uendelee mbele, kwa sababu kuna wale wananitegemea mimi ndio waweze kuingia kiti kama hii wakati mwingine.
Kabisa.
So hiyo ndio, and that's why affirmative action iko na maana sana. Ndio maana uliona katika bunge nilipigania kuwa na hiyo two thirds gender rule iwekwe katika sheria. Hatukufaulu. Nimemaliza miaka 5 nikijaribu kusukuma na haikuwezekana. Lakini ile shida tuko nayo ni kwa sababu party leaders wetu hawana commitment individually kuhakikisha kwamba watapitisha hiyo two-thirds gender rule. Nakumbuka wakati tulikuwa Jubilee in 2017, manifesto ya Jubilee page 30 ilisema the two-thirds gender rule itakuwa implemented within 100 days, lakini hakuna siku ilipitishwa. Inahitaji party leader wetu aite parliamentary group meeting na ambie all the parliamentarians wa chama yake kwamba hii ni position ya party, nahitaji nyinyi mwende muipitishe. Saa zile walitaka waongeze deni ya Kenya, waliita political parties, waliita wenzao na kusema hii ni direction tunaenda. Wakati walitaka kuongeza excise duty, si waliita parliamentary group meeting na kusema hii ndio mwenendo ya chama na lazima wote muingie foleni. Kama wangetaka, wangeweza kuita parliamentary group meeting na kusema hiyo Boss Shollei bill ya two thirds lazima mupitishe kwa sababu iko page 30 ya manifesto. Ndio maana sasa this time as Kenya Kwanza Women tuliambia presidential candidate wetu hatutaamini iwekwe tu kwa manifesto, tunataka personal commitment yako kama William Ruto na uweke sahihi. Ndio maana uliona William Ruto alisema, mimi nataka mniamini, kama mnataka niweke sahihi, wananchi wa Kenya wote wakiona, nitaifanya. Ndio maana alifanya Women's Charter katika Nyayo Stadium in public mbele ya wanawake wote wa Kenya, sio wa Kenya Kwanza peke yake, kwa sababu ilikuwa live coverage. Tukaambia ameweka sahihi na alisema na aliapa mbele ya mawakili na wakili waliweka witness, wakasema, akasema mimi kama William Ruto nitakamilisha the following for women. Amesema kwamba 10 cabinet positions, 50% ya cabinet itaenda kwa wanawake. Cabinet yake itaanza na 10 women. Ya pili amesema hiyo Hustler Fund, 50 billion shillings per year. That means in 5 years ni 250 billion. Na amesema 50% of that inaenda specifically for women enterprises. Pia amesema kwamba ata apply two thirds within 12 months. Two thirds gender rule itawekwa within 12 months. That means At least tutakuwa na 30% women kwa mabalozi, 30% women kwa directors ya state corporations, 30% women for chairpersons of state corporations, 30% women for permanent secretaries. Na tuliambia andika na tutajua we will support you. In 2027 kama hajatimiza, tutatumia hiyo document kumwambia sasa you're not coming back again kwa sababu you made this promise.
You committed.
It is personal. Sasa sio ya chama, it is his personal commitment as a party leader, kwa sababu tuliona wakati wa Jubilee there was no personal commitment kutoka party leader wetu.
So if I got you correctly, a two-third gender rule might be realized under Kenya Kwanza government.
Yes, it will be realized under Kenya Kwanza. It's my business and the business of the Kenya Kwanza women. No, kama tumechukua, unajua hakuna presidential candidate amewahi enda in a public place kwa historia ya Kenya na kuweka sahihi kama yeye binafsi kwamba atakubali. Na principals wote wa Kenya Kwanza, Mudavadi, Wetangula, Alfred Mutua, Moses Kuria, wote walikubali kwamba wanakubali. So it is a commitment. Na walifanya mbele ya, hatujafanya kwa kando ya boardroom, imefanywa in a public place na wamama kutoka Kenya mzima walikuwa pale. Na naona a lot of the young women walifurahia sana kwa sababu I meet a lot of women who are competent lakini hawapati positions katika serikali. Na najua tukifanya hii affirmative action na watu wananchi waone kwanza kwamba wanawake wanaweza, it will become automatic kuwapigia kura, itakuwa automatic kuandika kazi. Yes, kwa sababu saa zingine watu waamini. Mimi nikiwa, when I was a young professional, nikiingia kazi, nakumbuka nilikuwa nafanya UN, nilirudi kazi baada ya wiki 3 kama nimezaa. Sikuenda maternity leave kwa sababu wakati huo niliona kwamba watu hataamini my ability wakiona nikisema naenda 3 months nyumbani. Najua it's important for women to go for maternity leave, but at that time for me to reach where I am, I made some sacrifices. Pia nakumbuka hata nikiwa Kenya Law Reports, the same thing. Nilirudi kazini almost immediately. Of course nilikuwa naenda kazini alafu naweza rudi nyumbani mapema, but I did not, sikuwacha kazi. Hata nakumbuka Nairobi Hospital walikuja kuniletea some documents to sign nikiwa bado hospitalini.
Hospitalini.
But it was nilitaka kujionyesha kwamba naweza. Kwa sababu wakati walisikia wakasema, "Hey, tujawahi kuwa na CEO mwenye anaenda maternity leave." Wakaanza kuongea ongea. So nikasema, "Aha, you'll watch me." Nikaambia, "I am pregnant, I am not sick." So that's some of the challenges inafanya women wapoteze wakati. A lot of young women wanaenda vizuri katika profession yao, lakini wakifika mahali, especially wakiolewa, waanze kuzaa, what happens is wanapata, they lose almost 4-5 years, and that's a big problem, kwa sababu sasa they are not able, wakifika, wakirudi kazini wanapata watu wamepewa promotion kwa sababu haukuwa. And that's why hata ukisikia yule Zuleka, Mheshimiwa Zuleka kutoka Kwale, alikuwa anapigania katika bunge kwamba tukuwe na mahali ya ku nurse the babies katika bunge, ni kwa sababu anajua wakati kama angetakana kufuatilia mjadala yoyote katika bunge, sasa kwa sababu ya maneno ya nursing the baby anashindwa. So lakini akiwa na mahali, saa zingine anaweza kuja haraka kazini, mtoto awe mahali afanye kazi yake na arudi.
Afanye mbili tatu narudi.
Yes. So hiyo ndio shida that is affecting women, is actually during the childbearing years, and na hiyo ni prime ya profession yako.
Sure.
Yeah.
Hapo kwa manifesto umezungumzia kidogo kuhusiana na yale ambayo manifesto ya Kenya Kwanza imeweza kuzingatia, especially when it comes to mambo na wanawake.
Yes.
Lakini mtu anaweza uliza, mbona sasa anatupatia manifesto, yeye ni naibu rais, angekuwa anatekeleza haya mambo? Na kuna baadhi ya yale ambayo alikuwa amesema kuwa ataweza Kuweza kutekeleza katika manifesto yao pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa Jubilee hawajaweza kuweza kutekeleza masuala ya vipatakilishi, labda pengine kwa wanafunzi na mambo tu mengine ambayo walikuwa wamesema kwa wataweza kutekeleza wakati wa manifesto yao, lakini mpaka sasa bado. Na tena jana hiyo tena tumeona ameweza ku launch manifesto nyingine.
Unajua hii progress inaenda polepole, nimewahi kuona hivyo. Kuna ile progress Moi alituletea, tulikuwa mbali sana. Saa zile Moi alikubali multi-party democracy, si tukasonga step moja kidogo. Kibaki akatuletea the new constitution, tukasonga mbele kidogo. New constitution ikapeana hiyo guarantees. Jubilee ikakuja, ilikuwa the first government in 2013 kuweza kufanya kazi under the new constitution. Wakaweka hiyo independent institutions, judiciary ikaanza kuwa independent kidogo, tukakuwa na hii human rights nini ikaanza kuwekwa. So tukaona tumeenda mbele kidogo, lakini na hii kazi huwezi isha saizi, lazima iishe. It's progressive. 2013 to 2017 the Jubilee government ilifanya vizuri. Walisema watafanya kazi ya laying the foundation for a country yenye uchumi inaweza badilika. So lazima ukuwe na road network, lazima uwe na TVETs, vocational training, kwa sababu huwezi kuwa industrialized kama hauna watu wenye wako na ujuzi. So wakaanza maneno ya TVETs na wamejenga. Na ilikuwa wakati ya devolution pia. Devolution ikaanza. So you can see kulikuwa na progress. Pia wakaweka maneno ya electricity. Hiyo ilikuwa laying the foundation ya ndio tukue, ndio tuanze kujenga hii nyumba yetu ya uchumi.
Kujenga sasa.
Lakini wakati tulifika 25 months after the elections in 2017, si tulifanya elections in October ya kurudia, 5 months later in March tukawa na shida. Maneno ya handshake ikakuja, maneno ya Big Four yenye ilikuwa manufacturing, food security, affordable housing and universal health care, vitu nne zote zikawekwa kando, tukaanza maneno ya BBI. Tukatumia miaka 2 na mabilioni ya shilingi za Kenya kuweza kufanya hii ukarabati yao walikuwa wanafanya ya BBI, na ikakuja mpaka wakapitisha. Sasa wakawacha kazi ile walitaka na kufanya. So failing ya Jubilee government ilianza 2018 March, after wakaanza badala ya kusema tubadilishe uchumi, program ya tukaenda kubadilisha katiba.
Tukaenda mambo ya BBI.
Yeah? So ndio nasema kulikuwa na team badilisha katiba na team badilisha uchumi.
Uchumi.
Kwa sababu badilisha uchumi ilikuwa Big Four, ikasahaulika. Watu wakaanza kuongea juu ya mamlaka. Nani ni prime minister, deputy prime minister and so on. And truth be told, hiyo BBI Uhuru Kenyatta alitaka a third term. Alitaka akuwe prime minister, Raila awe president, alafu na alitaka akuwe prime minister in charge of defense, foreign affairs, defense and security.
So that is just being a president at different title.
A different title. Alafu akajua kuna wale watakataa, alikuwa anasema atawapatia mamlaka akakina Mudavadi, Wetangula, Kalonzo, awapatie deputy prime ministers wanyamaze, ndio sasa akuwe na kila mtu behind him. William Ruto alikuwa isolated kwa sababu walijua hata kubali maneno, kwa sababu alikuwa na ambition ya kuwa president, so angeweza kukubali mtu aharibu hiyo safari yake ameanza, na ameanza miaka 30.
Ya kuwa president, eh. Safari yake yenye ameanza.
So hiyo ndio ilikuwa that was the reality, na tukasahau kazi yote. Ndio unaona wakati hata COVID ilikuja tulikuwa tujafanya kazi yoyote juu ya uchumi.
So in other words,
So everything was forgotten na tukaharibu.
so in other words, what you're saying is that DP Ruto haezi kufanya chochote kwa sababu kwa sasa hivi hana hiyo mamlaka ama vipi?
Lakini sasa nyinyi mnajua kama media, mnajua kulikuwa na kitu ilikuwa na National Government Coordination Act, ili executive order sijui number what iliandikwa na Uhuru Kenyatta. Duties ya deputy president ilipewa Fred Matiang'i. It's a fact. Na iliwekwa Kenya Gazette. So sio uongo, sio fitina mimi nasema.
No, I just wanted to get it from you that like right now hana mamlaka yoyote ya kufanya.
Yeah. He has no powers hata kidogo. Hana mamlaka, hata bills Ya mahali anaishi ya serikali, chakula nini, ye
Anajilipia.
anajilipia. Hata ile mandege anatumia, hatumii ndege za Air Force kama president, amekuwa akitumia private helicopters.
Wanasema
Yes, so he has been isolated. So hawezi kubeba mzigo ya 2018 to saizi. Yes, mnaweza kumuuliza zile za 2013 to 2017.
Oh, okay.
Yes.
Ah, sawa sawa. Na upande tu wa uongozi wa wanawake in general, maybe as we sum up, in terms of uongozi wa wanawake in general, where do you think or what do you think should be done to ensure that mwanamke penye ako sasa hivi ama penye anastahili kuwa, kitu gani kinastahili kufanyika so?
Kitu lazima tufanye, tunataka kufanya audit kwa sekta zote including the private sector, ndio tuseme vile wanafanya kwa nchi zingine kama France. Political party kama hawana wanawake wa kutosha wanalipa fine ama wanakatazwa political parties fund.
Wazingatie hiyo gender rule.
Yes. Alafu tukuje kwa private companies. Tulifanya audit ya state corporations kuona nani ni chairpersons na directors. Women wako chini kabisa, hawajafika hata 10%. Ukiona kazi ya also private sector, so tutasema ndio ikuwe incentive. Tunaambia private sector ile ina has filled the two-thirds gender rule kutoka juu mpaka chini. So kama ni media house, tuangalie kutoka MD mpaka the smallest journalist at the bottom, tuone if you don't meet the two-thirds gender rule, then if those who meet the two-thirds gender rule wanaweza pata hata some tax break or something, wapewe incentive, ama tuwaweke tu kwa list of shame. Tuseme this company, we even hata serikali isipofanya, sisi kama wamama tutaanza blacklist and we shall say the following private companies do not hire women and they are not friends of women, so we should not buy their products. Yes, lazima tuwapeleke watu wajue na watambue, na hivyo ndio inafanyika. Ukiona Fortune 500 companies wanafanyanga hivyo kwa nchi zingine. Huwezi kupata ISO certification kama hauna gender compliance.
Okay, saizi from where you sit, kitu gani ambacho ulifanya tu na ukaona hiki kitu mimi nilifanya na mimi nastahili, I can say this is my legacy nimeacha since I was in politics? Ni kipi haswa? Umezungumzia two third gender rule, what else?
I also did the reparations bill enye ilikwama katika bunge kwa sababu pia the government was not supporting it. Reparations bill for historical injustices, na ingewezekana kupita because, as you know, the Kenyatta family wako kwa hiyo Ndung'u report. Even though Uhuru Kenyatta in 2015 ye mwenyewe aliandika kwamba alisema, alikuja bunge na akasema nataka tufanye ali apologize for historical injustice na akasema nataka tuweke mikakati. Mimi nikatoa sheria. Pia ile kitu naweza kujivunia ni the pesticide petition. Kuna pesticides inatumika kwa mashamba zetu enye tayari imekatazwa katika US, Europe and the UK. Imesemekana kwamba zina cause cancer, brain damage, kidney failure. Ndio maana unaona watu wengi wamekuwa wagonjwa siku hizi. So niliweza kuipitisha ikapita katika bunge na bunge sasa, kwa hizo ilikuwa 270 ilitakana kutolewa, tumeweza kutoa saba sasa since last year na tunaendelea na hiyo. So hiyo nasikia proud of it because tuta save lives ya wananchi. Na pia tunasema right to food is another bill nimeleta bunge kusema watoto wakiwa shule wapewe nutritious food enye hata wakikula kitu enye si nutritious nyumbani, they can be able to grow. So for me those are kazi nimeweza kufanya katika bunge. Yes.
Sawa sawa, asante sana, thank you so much.
Yeah, asante.
Huyo amekuwa Gladys Boss Shollei ambaye ameweza tu kuzungumza masuala ambayo ameweza kupitia na vile vile yale yote ambayo ameweza kufanya wakati amekuwa katika ulingo wa siasa. Kutoka hapa mimi sina la ziada, naitwa Violet Auma.
Asante Violet.